Siku moja nataka niwaambie ni kitu ambacho nasema kwa mara ya kwanza. Siku moja wakati niko wizarani pale, nilikuwa waziri wa fedha sasa, naandaa budget. Naandaa budget speech, unajua inachukua muda sana kuitayarisha. Kwa muda kutayarisha mpaka usiku niko pale, nikapigiwa simu, rais anakuita, akatoa Mzee Mwinyi. Basi ndio waziri unaitwa, nikaenda. Nikaenda, bado uko kazini? Nisema ndio mzee. Ndio natayarisha budget speech. Akaambia, akaniuliza, wewe lini unakwenda kuchukua fomu? Nikamwambia fomu gani? Sema kwani hujui watu wanachukua fomu gani sasa hivi? Nikamwambia hizi watu sasa wanachukua hizi fomu za urais. Asema asema hizo mimi sitaki. Mimi sina interest. Yeah. Akasema lakini wakati mwingine ukiwa yule ambaye pengine ana mwenyewe hafikiri kwamba ana interest, pengine ndio anayefaa. Watu wanakuzungumza zungumza sana. Nikamwambia si wanazungumza watu, lakini si kwa hiari. Basi tukazungumza. Akasema tumekaa na mzee fulani, tumekaa tumezungumza hapa, tukaona na wewe ndio ukachukue fomu. Nikamsikiliza, lakini haku kwa Kiswahili Hakunipatiliza.
Hakushawishika.
Maneno yake yale hayakuni convince. Kwa mimi nikatoka nikarudi zangu ofisini, akagundua kwamba yule bwana yule haku. Baada ya muda akaja Kinana. Hata siku moja nafasi muulize. Akaja Kinana. Secretary ananiambia yuko waziri wa ulinzi hapa. Basi. Akaona waziri wa ulinzi anakuja tena usiku. Na wakati kulikuwa na masuala fulani hivi ya mahitaji ya jeshi na nilikuwa nimeshawapatia. Alipokuja nikamwambia bwana, wewe vitu vyako vyote kwenye jeshi nimekukamilishia ulivyo maombi yako. Kuna nini tena kipya saa hizi usiku? Basi. Asema sio, mimi sikuja kwenye mambo yangu ya jeshi yale. Sasa kaniambia ulikwenda kumuona rais usiku huu? Nikamwambia sikwenda. Kwa sababu mimi mazungumzo yangu na rais wangu hakuna lazima waziri mwenzangu kujua. Sasa ningemjibu ndio, angefunguka. Sasa kwa sababu nikamwambia sikwenda, akawa anapata tabu juu ya
Anaanzaje?
Anaanzaje kuhusu alichotumwa. Basi nikamwambia mimi sijaenda. Una hakika hujaenda? Sasa nikamwambia mimi si ndio mwendaji, sikwenda. Basi yakamshinda kusema, akasema basi sikiliza bwana. Kama umekwenda hukwenda, lakini hayo ulioambiwa hayo uyazingatie, take that seriously. Nikamwambia asante, nenda. Kwa hiyo basi tukaachana, akaenda. Karudi zangu nyumbani kwenye saa 5 hivi. Kwa sababu kutayarisha budget speech ni kazi ngumu kweli. Maana pale mnaangalia vitu vingi, lakini kikubwa zaidi kuliko yote ni namna gani tutaukuza uchumi huu ukue. Na wakati ule nilikuwa nimeingia kwa waziri wa fedha katika mazingira ya magumu sana. Wabia wetu wa maendeleo wote wameshasusa. Wakati wamesusa kuisaidia Tanzania. Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa ngumu kweli, na assignment yangu niliyopewa na Mzee Mwinyi, hakikisha wabia wanarudi, wanarudi, ikawa. Kwa hiyo basi hayo sio leo. Basi nikaenda kulala.
Asubuhi sana mapema, kwa sababu nimelala late, asubuhi nikaambia kuna wageni, nikaenda chini. Sasa nilikuwa nimevaa bukta na t-shirt yangu, nikamkuta pale yuko Samuel Sitta, Edward Lowassa na Rostam. Kaenda kumuuliza Rostam, Sita mara amefariki, Edward anaumwa. Basi kama leo vipi jamani, mbona asubuhi asubuhi leo? Sasa sisi tumekuja hapa tunataka kuzungumza, tuzungumze. Sasa tuzungumze nini? Tuzungumze habari ya kuchukua fomu. Sasa fomu zipi? Hizi za kugombea urais. Kama mimi sina interest. Lowassa huyo ana interest. Mwambieni Lowassa aende. Lowassa anasema na wewe kama huendi na mimi siendi. Kaona imekuwa sasa tumefika mahali tunabishana tu. Basi tukaanza usipoenda siendi, usipoenda siendi, usipoenda siendi. Nikakumbuka na yale ya jana. Nikaona labda hii labda kama vile kuna kamtandao hivi, kuna ka coordination hivi basi. Kwa hiyo ndio nikasema jamani, nikamwambia lakini sasa mimi sasa hivi ni waziri wa fedha, nashughulika na budget. Ukishaenda kuchukua fomu, wakati huo unatakiwa uzunguke upate signature za watu za wana CCM 250 katika mikoa 10. Miwili kati ya hiyo ni ya Zanzibar. Sasa mimi sina time ya kuzunguka. Na muda wenyewe tubakia nao muda mdogo ili tutoe budget. Kama mimi nikisema nikianza huu mzunguko huu, nikianza huu mzunguko, bajeti haitasomwa. Sasa bajeti isiposomwa ni kwamba tu nchi nzima imekwama kwa sababu waziri wa fedha anatafuta urais. Akasema basi. Wakasema wewe kajaze form tutengeneze utaratibu, wala huna haja ya kuzunguka. Kaona kila ukipiga hivi wanajibu hivi. Mwishoni tukakubaliana, okay fine, basi twendeni, twendeni, twendeni. Wacha twende. Sasa kitu tumepanga leo hii. Leo hii yani tuondoke leo twende. Sema leo hii twende. Sasa tunakwendaje? Sasa tumepanga utaratibu wa ndege. Sema jamaa kweli wamenipania. Basi kwa nikasema basi kasema basi ngoja, nikaenda kuoga nikavaa. Kiwango akatoa nadhani alikuwa kwenda zake shule, kwenda Mbuyuni pale kwenda kusomesha. Basi mimi nikajiondokea na wakati na simu zenyewe za mkononi hazipo, kwa hiyo si hata kumpigia simu darling kwamba mimi ingekuwa kwa siku hizi ningesema nimesepa. Uwezi. Kwa hiyo basi tukaenda zetu. Na tulipotoka pale wakasema bwana, na mwalimu alikuwa yuko mjini. Kwa hiyo akasema Samuel Sitta akasema twendeni tukamwage mwalimu tumwambie tunakwenda. Sasa basi twendeni. Kwa tumekwenda pale, mwalimu akaja. Sasa mimi mara nyingi nilikuwa nakwenda kumsalimia, akaniambia Jakaya, mbona leo umeniletea watu wengi? Akaniambia safari sio yangu. Huyu mzee Sita huyu ndio mwenye safari yake. Basi akaanza kusema unajua mwalimu, tumewashawishi hawa vijana wakachukue fomu, basi wamekubali kwenda kuchukua fomu. Ah, okay. Mwalimu akasema sasa uchaguzi tunao. Basi. Kwa hiyo ndio tukatoka pale. Tukatoka tukaenda zetu, tukachukua fomu tukarudi. Wakati tumerudi pale Youth League walikuwa wameshaandaa kwa magari. Kulikuwa na gari moja inakuja Tanga, Moshi, Arusha kujaza fomu. Nyingine ilikuwa inakwenda Morogoro, Mbeya, Iringa, Mbeya. Maana ilikuwa muda hizo wenyewe siku ni kidogo kweli. Na nakumbuka na Sukwa, Saidi Sukwa akawa ndio amekwenda Unguja na Pemba ili kukamilisha ile mizigo. Kwa hiyo within 3 days tulikuwa tumekamilisha mikoa yote ile 10, lakini pale Dar es Salaam tukafanyia pale ofisi ndogo pale.
Tukaita watu wakaja pale Lumumba wakatujazia form pale to symbolize. Baada ya pale mimi nikaendelea na kutayarisha hotuba yangu. Kwa hiyo basi baada ya pale ndo tukaendelea na mchakato, tukaenda kule Dodoma, raundi ya kwanza nikaongoza, raundi ya pili chali, basi Mzee Mkapa akapata. Kwa hiyo hiyo ndio hivyo nilivyoanza mara ya kwanza. Sasa baada ya pale 95 na kushindwa pale pale, sasa ndio hamu ya urais ikanijia. Yaani baada ya pale kasema kumbe hii kitu inawezekana.
Kasema kumbe inawezekana.
Na wakati nilikuwa naogopa kweli, nasema yani hii kitu sikujiandaa.
Nikiwa itakuwaje?
Nikiwa itakuwaje? Nilipofika Dodoma kwanza nimechelewa kufika kwa sababu nilikuwa na kazi ile. Basi basi nilikuwa na kazi ya wizara, nilichelewa kufika, lakini nilipokwenda pale wakawa wameahirisha ule mkutano. Nikamkuta John Komba, Mungu amrehemu, akaniambia wewe nenda mkutano kesho. Wewe nenda tukapumzika, lakini hapa ikiwa watano wewe umo, ikiwa watatu wewe umo tu. Nikaona ya mambo haya yatakuja kuwa makubwa kweli. Basi ndio tumekwenda na mchakato hivyo.
Hatimaye ukafanikiwa.
Sasa baada ya pale tena, baada ya pale sasa ndio nikawa nimepata ile hamu. Kwa sababu nilisha hao ndio wanangu hao. Kwa sababu baada ya pale 95 sasa nika kwamba kumbe kidogo niwe. Kidogo niwe. Nikasema hapa sasa pale nikaanza kujenga interest. Na kwa sababu nianza kujenga interest, kwa nilianza kutengeneza mawazo yangu sasa. Kujiandaa kimawazo. Kwamba sasa nikiwa rais mambo gani sasa nitayapa kipaumbele.
Ndio hayo sasa tunataka kuyajua.
Unaona? Kwa hiyo ndio pale ndio maana nilikuwa na vitu vingi, lakini yani katika ile miaka ile 10 ile, lakini tumeweza kufanya mambo mengi sana kwa sababu nilikuwa kipindi kile cha 95 2005 nilikuwa tayari sasa nilikuwa najiandaa kwa ile. Na kwa jinsi nilivyo behave pale, maana katika mazingira mengine vijana Youth League wale wamekasirika kweli. Kwanza unajua utaratibu wakati ule, hii ni kura maoni tu, aliyeshinda ndio huyo, hakuna lazima ya kufikia zaidi ya nusu, lakini wakabadili pale iwe zaidi ya nusu. Tuliporudia zaidi ya nusu ndio mimi nikakosa. Youth League wamekasirika kweli. Nakumbuka alikuwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Dar es Salaam wakati ule, Masaburi Didas, pale kwenye mkutano mkuu pale waliposema tunarudia, akasimama kuuliza, hii kura ya maoni tu, kwa nini mnarudia? Kaambia kaa chini. Kwa hiyo wamekasirika kweli, lakini nilipokwenda pale nikazungumza, basi tukaanza kupata sasa hamasa, lakini chama kikaweza kubaki kwa kimoja. Baada ya pale nikaonekana kama vile nilikuwa tayari mrithi hivi. Kuelekea 2005, na nikawa nimeweza kutayarisha mawazo yangu. Kwa ndio maana ilipofika 2005 nilipochaguliwa kuwa mgombea, nikatengeneza timu ya wataalam wa kunishauri, wengine wa afya, wengine wa mambo ya uchumi, wengine hivi. Kwa hiyo nilipokuja kuwa rais nilikuwa niko vizuri.